Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe tukuta.
Yeah, welcome back again to DNTV. Wakenya, 2027 is around the corner and politics is getting more and more hot, my people. And so, according to my opinion, naona ni kama Mr. Excellency William Samoei Ruto vile tunakaribia 2027, my people, anaona Wakenya hawataweza kumchagua, and so this guy anataka kugawanisha Wakenya, my people. Ati sijui this tribe wamefanya nini, that tribe wamefanya nini. This is not the first time tumeweza kuona the UDA politicians wakispread some hate speech, my people. Kwa Wakikuyu, mara tumeweza kusikia Hassan Omar, tumeweza kusikia John Mbadi pia wakisema ati Wakikuyu wamefanya nini, my people. The other day Hassan Omar aliweza kusema ati yo sijui Wakosto Wakikuyu walichukua mashamba kutoka kwa Wakosta, my people. And so 2027 watajipanga kuchukua hiyo mashamba, my people. And so Kenyans, eh? Yesterday, ni yesterday ama ni juzi? Juzi, Aden Duale pia tulisikia akisema ati yo akiongea in Islamic akisema vile Wakikuyu wanakuanga wakorofi, ati ya Kikuyu they are hyenas, my people, in quote. And so today Rigathi Gachagua alikuwa na meeting pale in Embu County na akaweza kufire back to this Aden Duale, because Aden Duale, my people, akiendelea hivi ataweza kuchoma hii nchi kabisa, because akianza kusema ati yo Wakikuyu ni hyena na tunaweza kuona Wakikuyu wanakaanisha pamoja na hao Wasomali, my people. Tumeweza kuona Wakikuyu wako na business, wana cooperate in some businesses, my people. Lakini Aden Duale anasema Wakikuyu ni hyenas. Mara tunasikia huyo Hassan Omar akisema Wakikuyu walichukua shamba, mara tunasikia John Mbadi ati Wakikuyu wanajipenda sana, sijui ni nini, my people. And so Mr. Excellency William Samoei Ruto, sijui au maadvisor wake wanakuangaje, my people, kwa sababu this time Mr. Excellency William Samoei Ruto sasa ndo anaweza kuwa at least akirudisha Wakenya pamoja, in order aweze kuspread akisema oh, Rigathi Gachagua ni yeye tribal, lakini yeye si tribal. Lakini this guy, it seems that ni kama ameacha Mount Kenya region, yani amewasare kabisa because walikataa kumvotia pale Ol Kalou. Kwa sababu gani? Tumeweza kusikia some leaders of UDA wakiambia ati Mr. Excellency William Samoei Ruto, watu wa Mount Kenya region hawezi kusaidia, ati hadi umwage pesa ngapi, my people. Lakini hao watu wako wrong, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto akiweza nyenyekea, my people, afanye maendeleo, afanye kila kitu, my people, at least hakutakosa wale watu watamhurumia, waone this guy ameweza kufanya kazi. Lakini sasa akitumia akina Aden Duale, ati akitumia akina nani, my people, wakuja wa spread the hate about the Kikuyu, kutaenda aje, my people? Mwishowe Wakikuyu wataendelea kuchukia Ruto na wataendelea kuchukia Ruto, my people, na hakuna votes atapata pale Mount Kenya. Before we continue, let's check this video tusikie vile Rigathi Gachagua alikuwa anaambia Aden Duale, my people, kwa sababu manze Aden Duale ameweza kukosea Wakikuyu sana, my people. Subscribe and also hit the notification button and like this video.
Sasa yeye amekuwa mtu ya matusi, si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyu ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete.
Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja, na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya mlima Kenya, na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals, mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Karuto kutukana jamii ya mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara 4, ameenda bunge. Kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja. Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko Northeastern, msikubali kuingizwa katika hiyo mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi. Aende asiende?
And so, my people, not only Rigathi Gachagua ameweza condemn this act of Aden Duale, my people, tumeweza kusikia some several leaders, the senators pale hivyo, na si wa Kikuyu wakisema that Aden Duale manzi amekosea kabisa wa Kikuyu, kusema matamshi kama hayo mbele ya media, my people, alafu anakuja kusema ati yo Wakikuyu wali understand vibaya. Hakuna ku understand vibaya, my people. This guy, this is not the first. Hatuwezi sema ni mistake, watu wangu, si politicians mmoja wa UDA ama si wa pili wa UDA, my people, tumeweza kusikia akisema vitu kama hizo, lakini tukiweza sikia mtu wa one term, politicians of one term, my people, akisema mambo kama hayo, ama hadi asikuwa anasema sana vitu kama hizo, yani akuwe tu anachochea kiasi kiasi, my people, unaweza sikia wamama wamelipwa wanaandamana eti huyu must go, Rigathi Gachagua sijui must go. The other day tuliweza kuona Kisanga pale hivyo, huyu mama ambaye aliweza kuchomwa na acid, eti kunasemekana ati alichomwa na acid kwa sababu ya kusupport William Samoei Ruto, lakini police officers after wamefanya uchunguzi wakapata hadi sivyo, my people, lakini wamama waliweza kulipwa pale hivyo ati yo Rigathi Gachagua ati must go, mara amefanya nini, ati ana spread the hate sijui nini, my people, na hakuna kitu kama hiyo. And according to my opinion, Kenyans, mi naonanga ni kama ni gava waliweza kufanya hiyo kitendo in order waweze kusema ati yo ni Rigathi Gachagua amefanya hivi na hivi, my people, lakini sina lawyer, acha ninyamazie tu hapo. Let's check this video tusikie vile maseneta walikuwa wanasema pale Senate, my people, kwa sababu mazee wa Kikuyu wamekosewa heshima kabisa kabisa kabisa, my people. Na kama unakumbuka in 2022 Wakikuyu ni wao waliweza kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini sahi anakujanga anasema ati Wakikuyu ni tribal, ati Wakikuyu wanajipenda. Sasa wanajipenda kama walichagua Kipchirchir, walichagua wanaitangwa aje Mkalenjin, my people, kuwa the president, wanajipendaje, my people? Subscribe, hit the notification button, like this video and your opinion under the comment section below.
Put Duale on the spot and tell him that Kikuyus are not hyenas. They have never been hyenas, Mr. Speaker. They are citizens in this country, Mr. Speaker.
Honorable Senator, order, order, Senator Wambua, Senator Wambua.
Mr. Speaker, they are citizens of this country. They have a right, Mr. Speaker, to live. Mr. Speaker, we were in this country.
When in 2007, there was a debate in social media and in the mainstream media of people calling each other frogs and all manner of names. Mr. Speaker, after that election, we all know what happened.